We mwanaume, mimi nimeshakuchoka bwana. Kila siku unasema utapata hela, hizo hela utazipata lini? Mimi nimeshachoka umaskini. Lakini cha usiku, huoni kwamba ndo nimetoka kazini, hata nguo sijabadilisha, unaanza kuniuliza maswali. Unategemea nikujibu nini? Unione hata huruma nilivyochoka. Wewe ni unachokaga tu, lakini hamna maendeleo yoyote unayoonyesha. Sijui hiyo kazi unaifanyia kazi gani. Lakini mke wangu, kuhusu swala la kupata na kukosa, hiyo ni mpango ya Mungu tu. Mimi kama binadamu siwezi nikafanya chochote. Mungu ameshapanga. Siku moja tu tutakuja tutatoboa. Sasa hiyo siku ya kutoboa mimi nimeshachoka kuisubiri. Kila siku ndo maneno yako, tutatoboa tutatoboa. Hiyo siku ya kutoboa ni lini? Ni bora niondoke nikamtafute mwanaume mwenye pesa ambaye ataweza kunihudumia na kukidhi mahitaji yangu. Sio wewe, mimi naondoka zangu. Lakini cha usiku, niache bwana, niache. Nimeshachoka mimi. Jamani, yule si Sam yule au nimekosea? We Sam, hebu usinichekeshe bwana. Kwa hiyo maisha yamekupiga umeamua uje kuwa mhudumu. Hilo ndo tatizo lako cha usiku, unadharau sana. Kwa hiyo unataka kusemaje sasa? Maana najua kabisa huwezi kuafford kununua hivi vyakula vya hapa, ni bei ghali sana, na kiwango chako cha maisha nakijua vizuri kabisa. Cha usiku, kwanza kula umalize, maana nishakulipia bili yako. Hebu acha kuongea utumbwe mwanaume. Najua huna pesa yoyote ya kuweza kunilipia hichi chakula nilichoagiza. Maana hapa chai tu ina kosti takriban 20,000. Vipi hii pizza niloagiza hapa ninayokula? Tena naomba uondoke kabisa hapa, maana unaniwekea giza tu hapa. Mwanaume wangu asije akaja hapa akakukuta ukanisababishia matatizo mengine. Kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Sasa kwa taarifa yako, unakumbuka ule usiku ambao uliondoka nyumbani kwangu? Baada ya wiki moja tu nikapandishwa cheo ofisini. Kwa hiyo mimi sasa hivi pale ndio manager wa kampuni. Na pia hii hoteli ambayo unasema siwezi ku afford kitu chochote hapa, hii ni hoteli yangu. Kwa hiyo usiendelee kubwabwaja nisije nikakuitia security akutoe. Na pia huyo mpenzi wako ambaye unasema ana pesa, huyo ni mfanyakazi wangu tu pale ofisini. Kwa hiyo acha dharau. Samahani sana Sam, kumbe wewe ndio mwenye hii hoteli? Basi mimi nilikuwa naomba tu turudiane. Mimi wote nilokuwa naufanya, nilikuwa nafanya utani. Nione kwamba nikikuacha unaweza ukaoa mwanamke mwingine. Na nimegundua Sam unanipenda sana na mimi nakupenda kutoka moyoni. Umechelewa sana cha usiku. Uliniacha kwa sababu ya umaskini wangu na ukamfuata tajiri. Sasa hivi umeniona nina pesa unataka turudiane. Maji yakishamwagika hayazoleki, na hii inakuwa ni funzo kwa wanawake wote wenye tamaa na kuacha wanaume wao ambao ni maskini. Mungu hamtupi mja wake bwana. Siku yoyote mtu anaweza kajipata.